Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Natumaini wote ni wazima wa afya njema. Nipende kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa series za audio zetu za masomo na mafundisho, na tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nafikiri tumefika sura ya 8. Hii ni audio ya uchambuzi wa sura ya 8 tuliyofikia. Uchambuzi umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings Church GFG jijini Dar es Salaam. Wasiliana Apostle Shemeji Melayeki kwa simu namba 0714548565, 0714548565. Huduma ya Global Family Gathering GFG inapatikana jijini Dar es Salaam. Mimi ni Paul Mtunda. Unaweza ukawasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493. Ukajiunga kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la The Kingdom of God Globally kwa ajili ya mafundisho ya nyuma, ya sasa na ya siku za usoni. Facebook utafollow, Instagram utafollow, lakini YouTube utajiunga kwa subscribe kwa jina moja la The Kingdom of God Globally. Mahali hapo kuna mafundisho ya nyuma, mafundisho ya sasa na mafundisho ya siku za mbeleni. Tuendelee na uchambuzi wetu wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nafikiri tuko sura ya 8. Tuanze kuangalia hatua kwa hatua. Waebrania sura ya 8. Tusome mstari wa kwanza na wa pili. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si wanadamu. Mwandishi anaonyesha kuwa kuhani mwenye tabia tulizoona kwenye sura ya 7 anahudumia hema ya kweli, sio vivuli kama akina Haruni. Hema ya kweli na aliyemweka ni Bwana, si wanadamu. Mstari wa 3. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Hapo utaona tabia za makuhani wa wanadamu akina Haruni. Yesu yeye hakuwa na cha kutoa, ila alijitoa yeye mwenyewe akifanyika kama dhabihu. Wakati makuhani wa zamani walikuwa wakitoa dhabihu, walikuwa wakitoa mafahari, walikuwa wakichinja wanyama. Yeye ndiye ile dhabihu au sadaka. Huyu kuhani mkuu, yeye ndio ile dhabihu au sadaka halisi. Mstari wa 4 hadi wa 5. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hiyo walikuwa wanajenga kwa mfano wa halisi. Sasa halisi ndiyo ile iliyoingia, yani Yesu. Mstari wa 6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri iliyo alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Sasa hapo unaona kwamba maagano mawili, moja dhaifu ambalo makuhani wa agano la kale walihudumu, lingine ni bora ambalo kuhani mkuu bora analihudumu. Mstari wa 7, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi ingali isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Chanzo cha agano lingine ni kwa sababu lile la kwanza lilikuwa na mapungufu, ndio maana agano lingine likahitajika. Sura ya 7 tumeona upungufu kwenye wajumbe au makuhani, sheria, nguvu au kiapo, sadaka, ahadi, faida, matokeo yake, mtindo, uhalisia, uwezo wa kutimiza. Hivyo ndio vitu ambavyo tuliviona vina udhaifu wa agano lile la kwanza, ambapo tunaweza tukasema ni sheria au agano la kale. La kwanza kwenda la pili, haya yote yalibadilika na kuhani, sheria, nguvu, sadaka, ahadi, mtindo, uhalisia, uwezo wa kutimizwa, vyote vilibadilika. Wayahudi waliamuliwa kwa kushindwa kufuata agano, walilaumiwa kwa kushindwa kufuata agano la kwanza. Tuendelee sura ya 7, sura ya 8, sorry. Tuendelee sura ya 8 Waebrania mstari wa 8 mpaka wa 12. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sintazikumbuka tena. Haya maneno mwandishi ameyanukuu kwenye unabii wa Yeremia juu ya Agano Jipya. It is not an accident, it was promised and fulfilled and in and through Christ. It was not an accident, it was promised and fulfilled in and through Christ. Maneno hayo tuyaangalie unabii wa Yeremia ambao mwandishi ameunukuu. Mwandishi amenukuu katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 34. Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 34. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambayo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Nami nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sintaikumbuka tena. Angalia, hii imejaa ahadi za Mungu tu. Huoni nafasi tena ya mwanadamu hawezi kukosea. Mungu anasema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Anasema yeye kama yeye. Mungu anaeleza yeye kama yeye, atafanya, atafanya, atafanya. Hakuna nafasi ya mwanadamu kufanya kwa ajili ya ukombozi. Moja. Hapo utaona moja, nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Mbili, nitatia sheria yangu ndani yao na kati yao na katika mioyo yao. Tatu, nitaiandika. Nne, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Tano, nitausamehe uovu wao wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Sasa hapo unaona anayefanya ni Mungu peke yake. Mwandishi pia anaonyesha kuwa watu hawa kwa sababu ya hili agano watakuwa mali au watu wa Mungu. Haleluya. Mungu ameahidi mwenyewe kufanya haya yote ndani ya agano jipya la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee na sura ya 8 mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Maswali kadhaa yanaweza kuja kichwani mwako. Kwa hiyo Mungu aliandika sheria moyoni? Sheria zipi? Kaandikaje? Aliandika lini? Hayo ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza au yakaja kichwani mwako. Mpaka sasa tumeona sheria aina mbili. Sheria ya kwanza, sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo au sheria ya Kristo. Sheria ya pili, sheria ya dhambi na mauti au Torati ya Musa. Tuendelee. Turudi kidogo. Twende kwa Paulo akiwaandikia Warumi. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, tusome kidogo hapo. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo agano jipya lenye ukuhani mpya nalo pia lina sheria mpya. Nirudie tena, agano jipya lenye ukuhani mpya nalo pia lina sheria mpya. Waebrania 7 mstari wa 12, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Sheria mpya ni sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Sheria ya dhambi na mauti ndiyo iliyofanya kazi jangwani kwa sababu ya kutoamini kwao. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 9. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua bali Roho huisha. Bali ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Maneno andiko huua ni athari za sheria ya dhambi na mauti. Anaita huduma ya mauti iliyochorwa katika mawe mara 10 na maelekezo yake ndiyo iliyofanya kazi kwa nguvu jangwani na watu wengine kuwa mizoga huko. Hiyo sheria ya dhambi na mauti. Wengi walikufa jangwani. Huduma ya Roho ni sheria ya Roho inayohuisha, yenye utukufu isiyoisha. Ndio uhai wenyewe, uhai wa Mungu unaokuwa ndani ya waamini wanaishi. We are living in him because he is living in us. Na hiyo ndio sheria ya Roho. Tunaishi ndani yake kwa sababu naye pia anaishi ndani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tupasome hapo kujenga msingi wa uchambuzi wetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Yohana anasema amri za Mungu au amri zake si nzito, lakini Petro anasema sheria ya dhambi na mauti ni kongwa. Yohana anasema amri zake si nzito, lakini Petro anasema sheria za dhambi na mauti ni kongwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 10. Basi sasa mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Na Paulo anawaonya Wagalatia pia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kuhusu sheria hii ya Roho au sheria ya Kristo, Kuna vifungu kadha wa kadha ambavyo nitavirejea. Hapo juu tumeona vifungu vya sheria ya dhambi na mauti ambayo Yohana anasema, Petro anasema ni kongwa na Paulo pia amesema ni kongwa katika Wagalatia sura 5 mstari wa kwanza. Lakini kuhusu sheria ya Roho wa uzima sasa au sheria ya Kristo, kuna vifungu hapa nitavinukuu hapa chini. Nianze na Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo, yaani upendo, sheria ya Kristo. Yaani upendo ni sawa na sheria ya Kristo. Yohana 13:34, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Sheria ya Roho sawa na sheria ya Kristo sawa na amri ya upendo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Unganisha na Yohana katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 23 24. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 23 hadi 24. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Tena mbele yake anasema tunda la Roho au sheria ya Roho ni upendo. Wagalatia 5:22, Wagalatia 5:18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria ya dhambi na mauti, ambayo inarifaa Warumi 8 mstari wa kwanza na pili. Lakini mkiongozwa na Roho hampo tena chini ya sheria, ikimaanisha sheria inayotajwa hapo ni sheria ya dhambi na mauti, ambayo hilo andiko linarifaa Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa nini si nzito? Kwa sababu Mungu ameweka au amemimina ndani yetu tulipoamini kwa Roho wake. Yeye yuko ndani yetu, sisi ni hekalu lake, anakaa ndani yetu. We have his heart, we have his love, we can love one another. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Natumaini halitahayarisha. Natumaini halitahayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Yohana anaweka msingi zaidi hapa. Tusome kidogo hapa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, sura ya pili, sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 10, na pia tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuanze na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa sura ya pili, sorry. Tuanze na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Wapenzi, siwaandikie amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlosikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3 pia. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa apenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Tumalize na kusema kwamba Yesu, Paulo na Yohana wanasema amri ni moja tu, imani itendayo kazi kwa upendo. Tutaendelea katika sura ya 9. Tukutane katika sura ya 9 katika kuendelea na uchambuzi wetu wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Uchambuzi umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki.
Kutoka huduma ya Global Family Gatherings Church GFG jijini Dar es Salaam. Lakini pia nimekusomea mimi Mwalimu Paul Mtunda kutoka jijini Mwanza. Wasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493. Ungana nasi kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina moja la The Kingdom of God Global. Mahali hapo utapata mafundisho yetu ya nyuma, ya sasa na yale yatakayokuja siku za usoni. Utapata mafundisho mbalimbali ya nyuma, ya sasa na yale yatakayokuja siku za usoni kwa jina moja la The Kingdom of God Global. Facebook utafollow, Instagram utafollow, lakini YouTube utasubscribe kwenye YouTube channel ya The Kingdom of God Global. Tukutane katika sehemu ya 9 ya uchambuzi wetu wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Naamini umebarikiwa na uwe na siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.